Wagwan, confirm kama umesubscribe. Where is Mama Samia Suluhu? Saizi mazee vile tunabonga, Mama Samia Suluhu ametoweka, hajulikani, missing person, ako wapi mama? Mazee tukibonganga bado mama akipoteanga, Watanzania na wao wana march kwenda Ikulu, kwenda kumkuta sasa huyo mama uanga ni very bad. Mazee mimi nimekuwa naangalia hii maandamano ya TZ leo bana, tukibonga tuko day 3 na maandamano ya TZ. Come to think of it, wa TZ mazee tunakuanga nikaa tunaona wako chini yetu, na ama jamaa somehow, si somehow, wamekuwa na maandamano genje kuliko yetu. Kitu ya kwanza mazee, sisi Kasongo hajaihepa hizo mara zote mazee, yes anakuanga tu akomboka. Okay, achana kwa kapata mazee, turudi pande ya TZ. Huko hivyo mazee, pande ya TZ inasemekana ati Mama Samia Suluhu amejificha mpaka wakati yenye election itatangazwa. Election yenyewe nilikuwa nimeona jana Tanzania Broadcasting Channel ndio inajipanga kuleta matokeo. Ilikuwa inasemekana tume ya uchaguzi hizo maeria inataka kuharakisha kuleta matokeo ndio nchi irudi to normalcy. But sasa mazee, saa hizi najua hata hiyo tume ni kufikiria nafikiria mara ya pili. Mama Samia Suluhu mazee, najua mahali penye yako saa hizi ni masindano tu jo, ni pressure, kwa sababu akijaribu atangazwe kama mshindi Tanzania uanga very bad, kwa sababu mazee, we mwenyewe jo unachekio maeria vile kumechomwa mabiashara za kila mtu, mabiashara za watu wenye wana support Mama Samia, tukianza na mtu kama Diamond, tukuje kwa kina Nishilole. Niliona mpaka mtu kama Billnass. Billnass yeye pia nilicheki mboka yake jo ilikuja ikachomwa. So mazee na try tu kuimagine ni nini inaweza happen hiyo pande ya TZ kama mama anaweza kuwa declared kama president. Saizi niko hapa hivi naona breaking in Nyamogo, Tanzania sasa. Na hii ni story ya leo. The court and all CCM party offices have been set on fire. Mazee wa TZ ni wanare. Ujue sasa niliona mpaka jana wa TZ walikuwa wameenda mpaka kwa internet providers, walikuwa wameenda saa kuwasalimia ile kuwauliza, hey, hebu tuwaulize nyinyi agizo la kuzima internet mkatoa kwa nani? Na hiyo time yenye mazee uko hapo unaulizwa ulizwa hivyo, si ati jo ati ni kwa upole. Hey, wa TZ mazee, big up. Mimi hata sidhani jo kama nitawahi joke na wa TZ. Wa TZ mazee, kama kuna kitu moja yenye naomba ni hiyo march yao to State House mazee ikuwe successful. Ikuwe successful. Imagine mazee vile wa TZ queen inaweza motivate watu wa Uganda, because ujue wa Uganda na wao wanafanya election yao next year. Hao na wao ujue niliona story zile tu za Tundu Lissu vile anasumbuliwa, Bobi Wine hoteli yake ilikuwa invaded na makarau of course wa Museveni na Muhoozi. Unanipata? So mazee, watu wa TZ mazee wakisucceed kupeleka Mama Samia Suluhu nyumbani itakuwa ni kitu moja poa sana. Reports zilikuwa zinasema ati mama mwenyewe pressure imepanda mpaka sasa yeye ako willing kushuka, lakini mpaka saa hizi bado hajashuka. But wa TZ mazee naweza wachapia, endeleeni kusukuma hivyo hivyo, mkifinya tu kidogo tu tena tena, hey, because now mazee, unajua Kenya sisi hatujaiandamana siku tatu. Hey, kuandamana siku tatu mfululizo bro ni crazy. Yaani huku hivi watu wanaandamananga Tuesday, Wednesday, unapitanga tao mpaka huwezi sema kulikuwa na maanda. Okay, unaweza sema because ukiangalia vile kunakaa, but yani watu wako back to their activities. Wale watu wenye wanapelekanga watu Shamakhokho wako hapo na apron wanakuuliza, hey, Shamakhokho, Shamakhokho. Wale watu wenye wanapelekanga watu na huko Butula sijui wapi, yani watu washarudi mboka. But mazee ujue wa TZ ni watu wako na purpose, wameamua wanachukua hii shughuli siku ngapi? Tatu mfululizo. Maybe mazee it's time kudadeki sisi ndio tuanze kulearn notes from wa TZ, because wa TZ inakaa ni kama wamekuanga tu wana medi, but kumbe wanajua kitu wanafanya. In fact hata ukiniuliza, afadhali mtu afanye maandamano moja big genje kuliko tu maandamano tudogo tudogo twenye tunafanyanga, ati unasikia mafeminist wanaandamana kando, madaktari wanaandamana kando. Unanipata? Hizo maandamano zote nao that zote zinatokana tu na bad regime. Tunafaa tupange, ushaisikianga mother of all protest. Uzuri yenye nasema ni Watanzania nawaombea sana mambo yao ingiane na iende poa, because ikiingiana na iende poa, wa Uganda wako tu pale hivyo mazee wana take notes. Na ujue wa Uganda mazee wakitake notes wako na election next year, na Museveni vile nimekushow anasumbua Bobi Wine, inamaanisha hizo maeria. Na ujue sasa hata difference ya Uganda na Tanzania ni ati Uganda ni kupoa because Bobi Wine ako nje. Pande ya TZ Tundu Lissu huyo sasa ndio Mwenye wasee wanadai ako ndani, mama amemfungia. Kwanza kuharibu kabisa mazee huko TZ, ujue mpaka saa mdogo wa Tundu Lissu huyo John Heche ina jana niliona statement inasemekana ati ako in critical condition. So TZ ni kuna hari, ujue saa Uganda ni kubeta kwa sababu Bobi Wine ako nje, ule tu mtu mwenye ako ndani huko ni Besigye, na ujue Bobi Wine akikwanga nje ni rahisi yeye kuwa lead. Imagine wa TZ mazee, hii place wamefika saizi, kama wangekuwa na kiongozi kama Tundu mwenye ako nje, angekuwa anawaambia fanyeni hivi na hivi na hivi. Sasa ujue Uganda wakimaliza, sisi Kenya sasa ndio tunachukua hii yote mazee. Nakwambia mbona nataka TZ wa succeed, ndio Uganda wafuate next year, alafu sisi Kenya tufuate 2027, because the only way tunaweza tukachange hizi systems, bro, ni kutoa hii leadership, yani yote iende, yani because mazee zile systems tuko nazo juu hazitufavor. Unaona mazee, kama saa hizi ujue amri jeshi wetu ni mtu ameonekananga na kiongozi wa RSF, huyo ni Hemedti. Na ujue saa hizi mazee, nimeona huko hivyo pande ya Sudan jo, watu wanagenya kugenya kugenya kugenya. Hata kuna huyu jamaa ako hapa, huyu jamaa mazee ako kwa videos karibu zote zenye nimekuwa naona aki mpaka yani ana floss, anapiga msende alafu ako hapo anafanya hivi. Hizi ni gani? Unacheki? Na ujue sasa inasemekana gava yetu iko na involvement na hiyo shughuli allegedly, ati pale JKIA ndio mahali penye hiyo biashara zinapitanga. Hata hii ni story Gachagua mazee yeye mwenyewe ndiye alikuwanga anasemanga Gachagua mpaka akaelezeanga vile yeye alikuwanga amekataa kuitia amri jeshi mkutano huyo Hemedti, but Gachagua tena akajipata tena ameenda, yani for vitu kama hizo, because ujue nikiona kitu kama hiyo jo ikihappen pande ya Sudan, hapa hivi Kenya mi naanza kujiuliza, rada, it's only a matter of time sisi pia hizo mbogi zianze kukuja hapa. Juzi si umeona Joseph Kabila? Joseph Kabila ni mwingine mgenje huko pande ya DR Congo. Jamaa ashapatiwa treason na ashachajiwa to death huyo Kabila, na anakuja hapa hivi Kenya tu kusign matreaties zake na kuharibu. Anakuja tu Kenya kufanya politics zake, anapatana na opposition leaders akikwanga tu hizi maeria, unacheki. So Kenya mazee, ndio tutoe leadership kama hii yenye tuko nayo saa hizi, lazima tufanye kitu come 2027. Mi hata kitu naweza dai sana na history yote ni Kasongo aende one term. Yani si ati yeye ni mbaya, okay, yeye ni mbaya, but si ati yeye ni mbaya kuliko wote wenye wameshawahi kuwa, because kama ni kuua watu, wengine wamekuwa wakiua watu, kama ni watu kukosa job ama time ya mapresident wengine waja, yani una get kitu nasema ni for the sake of kiburi enye Kasongo anakuanga nayo, anataka tu sana, hata heri ashuke mwingine akuje, kama hata waimalizia term zake, hata akipata ni sawa, but kitu yenye nasema ni for the sake of kiburi ya marais, because mazee, wewe niambie ati utashuffle aje ma CS, utashuffle aje ma CS tukwambie wa change alafu uende warudishe tu the same? So mazee tu vote one term ndio ionekane ni kitu inawezekana mazee, na tunasimama sana jo na wa TZ, wa TZ big up kabisa. Na hivyo hivyo mazee, vile mnaendelea kudhareka wasanii wenye wana support hiyo regime, ndio si pia Kenya tunafaa tushikane tu support wa TZ. In what way tunafaa tushikane tu support? In that unajua sisi ndio tuna consume sana mziki ya bongo. Ukiangalia mtu kama Mondi, Zuchu wanakula sana maganji from hapa hivi Kenya. So mazee ni tu boycott from kukwanga tunasikiza mziki yao, huanga ni very bad. But mazee, kama uko pande ya TZ na watch from hiyo pande, unaweza pin location na uniambie unacheki nini jo hiyo place yenye uko.